Agasti 29, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kumiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview na nyingine pia kubwa zaidi naruka kupitia Papa Icon TV. Nipo na Maftaha Nachuma, makamu mwenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa Mtwara mjini 2015 2020. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview, tuna mambo mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza. Lakini pia nikukumbushe kwamba chama cha wananchi CUF wako ndani ya uchaguzi, lakini walianza uchaguzi wa kwenye matawi, wamekuja pia uchaguzi wa ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, and then sasa hivi wako kwenye ngazi ya taifa kwa ujumla. Na kupitia ngazi ya taifa wanagombea nafasi ya kuna nafasi ambazo zinazogombewa, namaanisha nafasi ya mwenyekiti wa chama, nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama, nafasi ya katibu mkuu nadhani inateuliwa, si ndio? Kwa hiyo tuko naye hapa, lakini pia na yeye pia ni mgombea. Kwa hiyo nimemtafuta tuweze pia kuzungumza naye. Hana kipi cha kuzungumza, lakini nimesikia pia na yeye ni mmoja kati ya wale wagombea. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam ndugu mtangazaji.
Unaendeleaje?
Nashukuru bwana, nashukuru na siku nyingi hujanitembelea hapa. Karibu sana.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Asante sana, nami pia nimefurahi.
Nakwenda kwenye uchaguzi na tunafahamu vuguvugu la uchaguzi linakuwaga na mambo mengi pia zaidi. Naamini kipindi cha uchaguzi kuna kuwaga na matimu, kuna kuwa na nini, kuna kuwa na mambo tofauti tofauti. Nafasi yako tayari inagombaniwa na watu zaidi ya watatu sasa hivi. Nimesikia pia hivyo. Umejiandaaje kuweza kumudu haya maneno ya watu, hizi timu za watu ambazo tayari watu wanajipanga? Kila mtu analisema la kwake, kila mtu ana mtu wake ambaye anamtaka.
Ni swali zuri ndugu mtangazaji kwamba kwenye siasa hasa kwenye uchaguzi lazima kuwe na makundi. Kila mtu anampigia anayemwona yeye anafaa aweze kuwa kiongozi. Na watu kabla hawajamchagua mtu lazima watu waambiwe fulani anafaa kwa sababu hizi hizi hizi. Kwa hiyo watu watakutana. Watakuwa na makundi mbalimbali. Na mimi upande wangu ni kwamba nitatumia makundi hayo hayo kuwaeleza Maftaha ni nani, nimetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi, na malengo yetu ni yapi ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo ni imani yangu mimi kutumia makundi hayo hayo ambayo ni ya kampeni, wanachama tutaweza kuwaeleza uhalisia wetu, na kama nilivyotangulia kusema kwamba Maftaha huyu ni kijana wa chama, Maftaha huyu ni mzalendo wa chama, Maftaha huyu aliweza kubaki peke yake wakati wa mgogoro kukihami chama, yeye na mwenzake Sakaya. Tulikuwa wawili tu katika wabunge 42, 40 na ngapi ndani ya chama cha wananchi CUF. Tulikuwa almost upande wa kukihami chama, upande wetu huo tulikuwa wawili tunakihami chama. Wenzetu walikuwa wanapambana kufa na kupona, CUF ife. Wabunge zaidi ya 40, mimi na Sakaya, Maftaha Nachuma na Sakaya tuko wawili tunapambana kukihami chama kiweze kuwa salama. Niliweza kusimama imara wakati ule. Nimeweza kusimama imara wakati wa siasa za kununua wabunge na madiwani. Mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tulishawishiwa sana na serikali ya marehemu Magufuli tuweze kuhama chama. Nimeshawishiwa kwa nguvu zote unazozijua wewe, lakini sikuweza kutetereka kwa sababu ya kukipenda chama na kukithamini chama cha wananchi CUF na kukisimamia na kujua malengo ya chama hiki.
Ushawishi kwamba wewe ni
Nilishawishiwa kwa nguvu kubwa sana. Tena mimi ndio nilikuwa wa kwanza kushawishiwa, tena na viongozi wakubwa wanaongoza nchi. Tofauti na wengine walikuwa wanashawishiwa na wakuu wa mikoa, kwa wilaya, waenezi, si nani. Mimi nilikuwa nashawishiwa na viongozi wanaongoza nchi kwa nguvu kubwa, lakini niliweza kusimama imara, niliweza kukataa. Niliambiwa mengi kwamba tutakusaidia jimboni kwako, utashinda kwa nguvu, tutakurudisha tena 2020, tutakurudisha tena kwa nguvu, lakini nikasema hapana, mimi nimezaliwa kupitia chama cha wananchi CUF hichi, nakipenda chama cha wananchi CUF kwa sababu kina malengo. Sasa mimi kama Maftaha Nachuma naamini kwamba nikiwaeleza wanachama, hata kukiwa na makundi kiasi gani, hata kukiwa na dhamira kiasi gani za watu kusema Maftaha hafai na nini, nitawaeleza ukweli kwamba Maftaha Nachuma ndio aliyokiokoa chama hiki mpaka chama kimekuwa salama. Maftaha Nachuma ndio mbunge pekee aliyovumilia mpaka leo hii na kuendelea kuwa bado ni chama cha wananchi CUF. Wabunge wote, vijana wenzangu wote wamehama chama.
Isipokuwa mimi na mwenzangu mmoja tu ndo tumebaki. Lakini pia ni katika wale waliokawa wabunge, Mafuta na Chuma pekee ndio walioendeleza kujenga chama mpaka leo, na kwamba Tanzania akitembea na bendera yake na nini, ikifika maeneo yale yanayopita kusini, kwa sababu hatuna hela ya kutembea Tanzania mzima, hakuna hiyo fedha, sijawahi kupewa hiyo hela. Kwa hiyo maana yake sijazunguka nchi mzima, lakini maeneo ya kusini nimezunguka kidogo kama mara mbili mara tatu. Lakini mkoa wa Mtwara maana nafanya vikao, mikutano mbalimbali mpaka leo hii. Utafikiri mimi ndio mbunge pale, kumbe mimi sio mbunge, nilikuwa mbunge 2015, 2020. Maana yake wanachama wananiunga mkono, wananchi wananiunga mkono. CUF imeendelea kuwa salama maeneo yale ya kusini kupitia Mafuta na Chuma. Kwa hiyo akipewa fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama, akawa anazunguka Tanzania mzima, maana yake Mafuta na Chuma ataifanya CUF iweze kurudi kwenye hali yake ile ile, CUF ngunguli, CUF ngangari. Kwa hiyo nitawaeleza haya makundi yote, nitapita kuwaeleza ambayo yanagombea nafasi mbalimbali, waangalie kwenye malengo ya chama. Na malengo ya chama ni kushika dola, na malengo ya chama kushika dola, kushika serikali za mitaa, kuwa na madiwani, kuwa na wabunge. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku mweze kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kupitia Mafuta na Chuma ambaye anaendeleza bado mapambano haya ya kuifanya CUF ionekane. Umeuliza swali kwamba CUF anasema kama imekufa, lakini ukija ukiangalia posti zangu Facebook na wapi utaona mikutano jinsi ninavyojaza watu. Ni kwa sababu nimekuwa nakitumikia chama kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo kupitia Mafuta na Chuma naamini CUF itarudi kwenye hali yake ile ile. Watasema kwamba alikuwa makamu mwenyekiti. Yes, makamu mwenyekiti, lakini ukiwa makamu mwenyekiti unakuwa ni mshauri. Ushauri kuna mwingine unaweza ukachukuliwa, mwingine hauchukuliwi. Nikiwa mwenyekiti nitakuwa mimi ndo nimeshika mpini wa kukiongoza na kukinusuru hiki chama na kukisambaza chama cha wananchi CUF kupitia hayo hayo makundi ya kampeni. Naamini kwamba wote wataweza kuniunga mkono niweze kuwasaidia ujenzi wa chama Tanzania mzima.
Okay. Umesema hapa kwamba Profesa Lipumba amesema kwamba hagombei hii nafasi ya wenyekiti safari hii. Lakini nimeona pia kuna watu wamemchukulia fomu Profesa Lipumba. Unazungumzaje?
Siwezi kumzungumzia mtu, lakini mimi ninachozungumza ni kile ambacho ni kauli ambayo profesa mwenyewe ameniambia, mwenyekiti wa chama, kwamba mimi sigombei mara hii. Tena bahati nzuri nilimpigia simu nataka nimuulize jambo fulani hivi, akawa yuko busy kidogo, baadaye akanipigia mwenyewe ikiwa Mtwara, akaniambia kwamba mimi makamu sigombei nafasi ya uwenyekiti mwaka huu. Kwa hiyo kama unahitaji kuchukua fomu yoyote chukua. Nikamuuliza nikamwambia, mwenyekiti, mimi naenda isije nikachukua fomu ya uwenyekiti na wewe unagombea, alafu ikawa kama nakuvunjia heshima. Akasema hapana, mimi sigombei nafasi ya uwenyekiti mwaka huu, hata ukisikia kuna mtu anaenda kunichukulia fomu sijamtuma. Maneno haya ananieleza mwenyekiti wa chama taifa, na Mwenyezi Mungu ananisikia. Akaniambia hata ukisikia kuna mtu anaenda kunichukulia fomu, huyo mtu mimi sijamtuma. Kwa hiyo sigombei nafasi yoyote mwaka huu, mwenyekiti ananieleza. Sasa kama kuna watu wanamchukulia fomu, kumchukulia fomu ni mapenzi ya mtu, anaweza akaamua.
Jambo ambalo linawezekana tu.
Yes, ni jambo ambalo linawezekana mtu kwenda kumchukulia fomu, kwa sababu hata mimi pia nimechukuliwa fomu na wanachama. Vijana wamenichukulia fomu, wazee wamenichukulia fomu, wamenilipia fomu shilingi 50,000 na sio mara moja. Hata nikiwa nagombea makamu mwenyekiti pia nilichukuliwa fomu na wajumbe wa baraza kuu, fomu ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wakanilipia 50,000 kama walivyonilipia vijana na wazee mwaka huu 50,000.
Okay. Niambie, unakwenda kuwa mwenyekiti wa aina gani? Yaani wewe ni mwenyekiti wa aina gani?
Mungu akipenda, nikiwa mwenyekiti wa chama Mafuta na Chuma, naenda kuwa mwenyekiti mwenye kasi zaidi, mwenyekiti mwenye ari zaidi ya kufanya kazi, mwenyekiti mwenye ujasiri zaidi wa kufanya kazi, mwenyekiti wa ufanisi zaidi wa kufanya kazi, kuhakikisha kwamba CUF inakuwa chama cha upinzani namba moja Tanzania.
Okay. Unatokea kusini, umejenga chama zaidi sana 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 kusini, na umeniambia hapa umezunguka Tanzania lakini si sana hivyo. Sasa unakwendaje kushinda hii nafasi ya wenyekiti wakati baadhi ya maeneo kuna wajumbe huko unawafahamu?
Wajumbe tunafahamiana sana na wanachama wameanza kunisikia mimi Mafuta na Chuma nikiwa bungeni, hata sijawa makamu mwenyekiti wa chama, namna nilivyopambania kukiokoa hiki chama, na ndio maana nilishinda, nikawa makamu mwenyekiti wa chama bila hata kufanya kampeni. Sikwenda hata mkoa wote, lakini watu walinichagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa sababu wamenijua namna gani nilisimama. Na kama unavyojua kwamba wakati ule wa mgogoro ilikuwa vita kubwa mno ndani ya chama.
Chama. Kubaki peke yako ndani ya bunge, nimebaki peke yangu zaidi ya mara 4 mara 5. Yaani nikisimama wale wenzangu wote wanatoka, wewe wananitenga. Mimi nikawa napambana nao, napambania chama, navunja hoja zao dhaifu bungeni, mimi peke yangu watu 40 na nikawa nawashinda. Kwa hiyo Watanzania kupitia chama cha Wananchi CUF, hao wanachama wameweza kumfahamu Maftaha ni nani. Wameweza kumjua Maftaha ni mzalendo wa chama hiki na yuko tayari kufa kwa ajili ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wananchi wengi wananijua kwamba no matter kwamba nimeweza kufika kwenye wilaya zao, haijalishi kwamba nimefika au sijafika, na kutofika kwangu ni kwa sababu ya rasilimali fedha. Kama unavyojua kwamba miaka hii yote nimekuwa makamu mwenyekiti, najitolea kuendesha ofisi ya makamu mwenyekiti. Hakuna hata shilingi moja ninayolipwa na chama. Natokea Mtwara mpaka Dar es Salaam kufanya vikao vya chama, gari yangu 300,000 petroli kutoka Mtwara kilomita zaidi ya 500. Sipewi hata shilingi 100 kurudishiwa nauli ya mafuta ya gari kutoka Mtwara na kurudi Mtwara. Yote natumia fedha zangu za mfukoni kuendesha chama. Lakini pia kuendesha ofisi ya makamu mwenyekiti. Nimeweza kufika maeneo mbalimbali kwa senti yangu ndogo ya mfukoni kwangu. Kwa hiyo sikuweza kutembelea baadhi ya wilaya, na kila wilaya zilikuwa zinanihitaji. Tunamtaka makamo, tunataka makamo huyu kwaje, lakini nimeshindwa baadhi ya wilaya kufika kwa sababu ya rasilimali fedha. Iwapo nitakuwa mwenyekiti, maana yake fedha itapatikana, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Sasa ukiwa mwenyekiti maana yake ndio unaamua kwamba fedha hii tuitumie kwa ajili hii, fedha hii tutuzunguke, fedha hii tufanye hivi. Kama nilivyokueleza mtangazaji kwamba ukiwa makamu mwenyekiti haumalizi kitu. Haumalizi, wewe hauongozi chama, wewe unashauri tu. Sasa ushauri kuna kushukuriwa ama kukataliwa kwa mujibu wa katiba ya chama cha nchi CUF. Kwa hiyo haijalishi kwamba sijafika, wanachama wanamjua Maftaha kupitia taarifa mbalimbali, kupitia vyombo vya habari, kupitia akiwa mbunge, kupitia akiwa makamu mwenyekiti, kupitia leo hii mpaka leo Mtwara. Mimi sio mbunge, lakini ukiangalia pale, kwa sababu ni nyumbani kwangu, mikutano ninayofanya ni zaidi ya mbunge. Sasa mtu wa aina hiyo sio mtu wa kumpoteza. Kwa hiyo wanachama wanajua hilo. Ni mtu ambaye chama chenyewe manake icon, ukizungumza icon leo ya chama cha nchi CUF iko Mtwara, na Mtwara yenyewe kwa ajili ya Maftaha Nachuma, kwa sababu silali usiku na mchana kwa ajili ya kuipambania nembo ya chama. Mimi naamini kwamba nimekuwa makamu mwenyekiti, lakini bado sikuwa na fursa ile kubwa zaidi kama anayokuwa nayo mwenyekiti. Kwa hiyo nikipewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, naenda kuisambaza CUF yenye ari zaidi, yenye nguvu zaidi, yenye ujasiri zaidi, yenye ufanisi zaidi Tanzania yote, Zanzibar na Tanzania bara.
Okay, swali langu la mwisho kabisa, nafasi ya mwenyekiti tayari kuna vigogo wanaigombea pia hiyo, ukiwemo wewe mwenyewe. Kwa hiyo mpo zaidi ya wewe, unaona. Na tamani pia kujua Maftaha, utaweza kupambana nao?
Swali zuri kwamba ni kweli kuna vigogo, na mimi naambiwa hapa na viongozi wangu, kurugenzi ya mipango na uchaguzi, kwamba watu wengi wanachukua fomu, lakini haijalishi kwamba nafasi ya mwenyekiti wanachukua fomu watu wangapi. Kwamba kuna vigogo wanakuja, lakini katika hao vigogo, kigogo namba moja ni mimi Maftaha Nachuma, ndio kigogo namba moja. Kwa hiyo kama ni ushindi, basi mimi naamini kwamba Maftaha Nachuma ndio mshindi wa nafasi ya uwenyekiti. Kwanza kwa sababu yeye ni kigogo namba moja. Na kigogo namba moja hata nafasi za uongozi katika hao wanaochukua fomu hakuna alionizidi mimi kwa nafasi ya uongozi ndani ya chama. Mimi Maftaha ni makamu mwenyekiti wa chama. Ni nafasi namba 2 ukitoka mwenyekiti wa chama, anayemfuatia ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo katika hao vigogo namba moja wao ndo mimi Maftaha Nachuma. Ni imani yangu kwamba wanachama watatazama katika hawa vigogo, tumpe ile kigogo namba moja zaidi ambayo ni Maftaha Nachuma.
Okay, mwisho kabisa, wajumbe wanakuangalia pia sasa hivi pale, unawaambia nini?
Wajumbe nawaambia wakati ukifika Tanzania mzima, wilaya zote, na kama unavyojua kwamba wajumbe wetu sisi ni wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya zote, lakini pia wajumbe wa mkutano mkuu, wanawake na wanaume, mwanamke mmoja mwanaume mmoja kila wilaya. Na Zanzibar kule kunatoka wajumbe takriban 20 katika kila wilaya. Maana tuna wajumbe 100 kama 20 kule Zanzibar. Na huko tuna jumla wilaya zote zilizofanya bara na Zanzibar mpaka leo, taarifa naambiwa 105, wilaya 105 mpaka leo hii, taarifa ambazo ziko hapa ofisini. Kwa hiyo nawaambia wajumbe wote waweze kufikiria sawa sawa kwamba hiki chama tunakoelekea tunahitaji CUF mpya, CUF yenye ari zaidi, CUF yenye ujasiri zaidi wa kutenda, CUF yenye ufanisi zaidi katika kutenda. Tunahitaji CUF inayomfikia kila Mtanzania. Tunahitaji CUF ambayo itafikia malengo yake, ambapo Chama hiki kilianzishwa ili kiweze kushika dola. Lengo la chama cha wananchi CUF ni kushika dola. Kwa hiyo wakija kwenye uchaguzi ambao utafanyika mwezi Septemba, kama tulivyopanga awali, kama ikighairishwa kutokana na upatikanaji wa fedha, lakini ndani ya mwaka huu hauwezi ukaisha kabla hatujafanya uchaguzi wa mkutano mkuu taifa kuchagua viongozi wa kitaifa. Wao tayari ngazi ya wilaya wameshatimiza wajibu wao, waje sasa kuchagua viongozi makini. Na mimi naamini katika wote waliogombea au watakaogombea, basi mtu makini, jasiri zaidi, mzalendo zaidi katika hiki chama, na mtu ambaye anaweza kuvumilia mengi juu ya hiki chama, lakini mtu ambaye amekivusha chama kwenye mazingira magumu sana, mtu ambaye alikubali kufa na kupona kwa ajili ya chama cha wananchi CUF, hakuna kama Maftah Nachuma. Kwa hiyo wakati ukifika kuja kupiga kura ndani ya mkutano mkuu taifa, naomba wajumbe wa Tanzania mzima waweze kuniunga mkono mimi Maftah Abdalla Nachuma, waweze kunichagua kuwa mwenyekiti wao ili niweze kukisambaza chama cha wananchi CUF nikiwa sasa na mpini, nimeshika mpini zaidi kama mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tanzania.
Unawaambiaje wanaosema kwamba sasa CUF inakwenda kupasuka?
Chama kikiwa na wagombea wengi, maana yake ndo ukomavu wa chama. Yaani maana yake chama sasa hivi ndo kinazaliwa upya. Wazungu wanasema renaissance, kwamba hii ndo CUF renaissance, kwamba inaenda kuzaliwa upya, kwa sababu kukiwa na wagombea wengi ndani ya chama, maana yake ni kwamba chama wakati wa kampeni kitatajwa sana. Chama cha wananchi CUF wa Tanzania watakisikia sana kwenye macho yao, na chama kinavyosikika masikioni mwa watu ndipo kinavyoweza kusambaa zaidi. Kumbe kuna chama kinaitwa CUF. Uliniuliza swali kwamba CUF anasema kama haipo. Kwa hiyo kupitia uchaguzi huu ambao wanasema wanachama wengi wamechukua fomu mbalimbali za wenyekiti, makamu wenyekiti, naamini kwamba chama kinaenda kuzaliwa upya. Kwa hiyo CUF haiwezi kupasuka. CUF itaenda kama unavyojua, uchaguzi wowote lazima uwe na makundi. Makundi yataibuka, lakini baadaye yatakufa yenyewe automatically, kwa sababu lengo la makundi ni kutafutiana kura. Mtu anayeshinda na aliyokosa, kunakuwa hakuna mshindi baadaye, ila chama ndo kimeshinda. Wote mnakuwa na lengo moja, kwa sababu huu mchakato wa ndani lengo lake tupate viongozi waweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kusimamia wananchi huko nje, kusambaza sera za chama ili wananchi wa Tanzania waweze kufahamu sera za na itikadi ya chama cha wananchi CUF na itikadi yetu ya utajirisho. Watanzania ni maskini, Watanzania wanakula mlo mmoja kwa siku, Watanzania hawana elimu bora, Watanzania hawapati huduma za matibabu. Watanzania tunakosa huduma ya msingi ya lazima ya umeme. Umeme kila siku. Hapa niko Dar es Salaam hapa leo wiki moja, takriban kwa siku umeme unakatika mara 5, mara 6, mara 7. Hatuna sustainability ya umeme Tanzania. Tunahitaji chama imara ambacho kitasimamia rasilimali za nishati hizi. Tanzania tuna gesi. Watanzania wanapikia mkaa. Watanzania wanashikwa kwa kukata miti kwa ajili ya kuchafua mazingira. Tanzania tuna gesi safi. Mtwara kuna gesi, Kilwa Songas kuna gesi. Ile gesi inatakiwa isambazwe majumbani, wananchi waweze kuitumia gesi kupikia. CCM na serikali yake wameshindwa kusimamia rasilimali gesi iweze kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo kazi ya kiongozi wa chama cha wananchi CUF ni kuhakikisha kwamba anatunga sera, anasimamia sera za chama na kuzisambaza kwa wananchi wa Tanzania waweze kukiamini chama. Mwisho wa siku chama kiweze kushika hatamu, kiweze kushika dola. Kwa hiyo ndio kazi ya kiongozi. Haya manake kugombania madaraka ndani ya chama, mwisho wake ni kwamba mnakuwa kitu kimoja, ili mtoke sasa nje ya chama muweze kueneza sera na itikadi ya utajirisho kwa Watanzania. CUF ikishika dola, maanake kila Mtanzania atajaza mapesa kupitia rasilimali tulizokuwa nazo. Kila Mtanzania atasoma vizuri, ataishi vizuri, huduma za afya zitakuwa mzuri, watu wote watapata maji safi na salama, barabara zote zitajengwa lami mpaka vijijini huko tutapeleka lami mpaka vitongoji vya mijini, kule kwenye sababu kule kote kutapelekwa lami, kwa sababu fedha zitapatikana kupitia rasilimali za madini. Tutauza gesi, tutachimba mafuta, tutauza. Tuna madini yetu yanaibiwa kila siku, Tanzanite inaibiwa kila siku, mpaka leo inaibiwa. Mpaka tukashauri kipindi niko mbunge, mimi ndo miongoni walioshauri tujenge ukuta pale Mererani.
Nilikuwa mie kwenye ile kamati ya bunge 9, rasilimali ya madini ya Tanzanite yanaibiwa kweli kweli. Tulikuta Wahindi pale wameiba ndoo 6 za madini ya Tanzanite na kijiwe kidogo tu hivi, kidogo tu hivi, maana yake mamilioni ya fedha Tanzanite, lakini yote inaibiwa na wageni. Sasa tutasimamia vizuri kama CUF, chama cha wananchi, tutasimamia vizuri rasilimali hizi zote ziweze kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo ndiyo kazi ya kiongozi, sio kugombania madaraka ndani ya chama. Madaraka ndani ya chama haya lengo lake ni kwamba uweze kusimamia sera za chama, wananchi waweze kuziamini na chama kiweze kuaminiwa kushika hatamu ya kuongoza nchi.
Okay. Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kushukuru sana, na washukuru wa Tanzania na washukuru wanachama wote kwa kunisikiliza.